Bwana Zaka Zakazi, mambo vipi?
Maridadi kabisa, maridadi. Tunashukuru Mungu, tumeazamka vizuri, tunaendelea kuazamka vizuri, na leo ni siku ya uazamkaji kitaifa. Yale mengine yote ya kiraundi ya kwanza ambayo akina Bin Zuberi alikuwa anajadili pale, yamini ya raundi za awali, chekechea yamepita huko. Sasa tunazungumzia mambo ya raundi ya kwanza ya CAF ambayo rasmi yanaanza leo. Leo kuna shughuli ya kiraundi ya kwanza, mambo ya chekechea tunayaacha na tunakwenda kuazamka kuanzia asubuhi hii. Umezungumzia hapa kuvimba na Azam Pesa. Kwa tiketi za VIP A na VIP B zinapatikana kwenye Azam Pesa peke yake, ambao ni shilingi 15,000. Ingekuwa unanunua tiketi mkononi ni kwa shilingi 20,000, lakini hizo zimekwisha tayari. Kwa hiyo zimebaki chache huku kwa wale ambao wanataka kuja na kukaa VIP, wachangamkie kwenye Azam Pesa, lakini huku kwingine bado zinapatikana katika maeneo yote mkononi. Zile tiketi kwa maana kwamba za kununua kama tiketi kawaida na kununua online kama Azam Pesa, mambo yote yanapatikana. Kwa hiyo watu wanaendelea kuazamka. Tulikuwa na siku ndefu tangu asubuhi, naona matukio yalikuwa yanaripotiwa moja kwa moja, na bado siku ndefu. Bin Zuberi, mambo huku ni hivi sana. Na
Zaka, tumeshashuhudia matamasha takriban matatu hapa nchini Tanzania. Tumeshuhudia tamasha la Singida Big Stars, tumeshuhudia tamasha la Young Africans, lakini pia na la Simba Sports Club. Nini utofauti wa tamasha hili la Azamka na haya yaliyotangulia?
ya hili ni tamasha ambalo hatimaye litahitimishwa na timu za raundi ya kwanza. Hayo yote matamasha ni ya timu za raundi ya chekechea, hilo tofauti ya kwanza. Lakini tofauti ya pili ni kwamba tamasha hili mashabiki ndio wanashika hatamu, kwa maana kwamba hawaji kuwa watazamaji, wanakuja kufanya mambo yatokee. Matamasha mengine yote tuliyaona, mashabiki wanakuja wanakaa majukwaani, wanakuwa wameandaliwa vitu vya kufanyiwa. Lakini sisi tamasha letu mashabiki wanakuja wao ndio wanaandaa vitu na wafanya wao. Kwa hiyo watacheza wao kuanzia asubuhi hii, wataogelea wao, watafukuza kuku wao, watacheza mpira wao, watavuta kamba wao, watakimbia kwenye magunia wao, kila kitu wanafanya wao wenyewe. Hiyo itakwenda kwa almost kutwa nzima. Baadaye jioni kabisa, baada ya kuwa wamechoka sasa, ndo watapata Max, Azam Max baridi sana, Azam Max 2, halafu wakae majukwani kidogo na wao waburudishwe, ndo kutakuwa na wanamuziki sawa kina Rayvanny, Balaa MC, Kayumba, kwa ajili ya kuwapa hiyo raha ya mwisho kabla hawajafuata kile kilichowasubiri ambao ni mbungi la raundi ya kwanza.
Sasa tunasikia huko muziki kwa mbali, hizo ndio sehemu ya maandalizi ya burudani ya Azamka ya leo.
Ya hiyo ni mambo ya ma DJ wanatestesi mitambo yao. Wanatestesi mitambo yao kuhakikisha kwamba itakapofikia zamu ya mashabiki kuimba, kwa sababu kuna muda pia watakuwa mashabiki wale wenye vipaji kuimba, na list ni ndefu sana. Kwa hiyo itakapofikia muda wao kuanza kuimba, mashine ziwe sawa sawa kabisa.
Asante sana Zaka Zakazi. E bana, hii ni Azamka na Azamka ama Azam FC hawana jambo baya. Unaona tulivyofika hapa sisi tu tumepewa t-shirt kila mmoja imeandikwa hapa Azamka. Kila mmoja aliyefika hapa amepata hii ambayo huenda hatujayaona katika matamasha mengine. Huenda hii ndio utofauti wa tamasha hili la Azamka na matamasha mengine. Hii ndio Azam Max ambayo Zaka Zakazi ameweza kuitaja. Bango ni kubwa sana hapa katika dimba hili la Azam Complex mitaa hii ya Chamazi. Sasa ngoja tukutane na afisa masoko wa Azam FC Tunga Ally yupo hapa. Yupo hapa na bidhaa za Azam zipo hapa zimekamilika kabisa. Bidhaa za Azam zipo hapa. Ngoja tuanze kwanza na Tunga Ally, huyu afisa masoko ama mkurugenzi wa masoko wa Azam FC Tunga Ally. Eh bwana Tunga Ally, mambo vipi?
Bwana, mambo poa kabisa. Si umeona mzee, nimetoka kwenye jogging kidogo, nimepasha kidogo, kilomita 5 sio mchezo mzee.
Umemka poa? Acha bwana. Kwa hivyo unataka kusema kwamba na wewe leo humu utaonesha vitu kidogo?
Ya, tumeazamka. Yaani tushaanza kuazamka.
Eh bwana. Mpaka sasa hivi ni kweli jiji limeanza kuazamka?
Ah, kabisa kabisa. Umeona ile vibe ya asubuhi, ratiba yetu ya asubuhi ya jogging tuliozindua, jogging bora kabisa Tanzania tulioizindua. Umeona watu wamejaa wengi, hii inamaanisha nini? Mwaka huu hatuna dogo. Ile ya.
Zaka amesimulia kidogo kuhusiana na utofauti wa matamasha ambayo tumeshashuhudia. Wewe hebu tuambie ukiwa kama afisa masoko, kwanza umejipangaje kuhakikisha ya kwamba leo hii Azamka inakuwa bora na tofauti?
Sisi kama idara ya masoko ya klabu ya Azam FC, lengo letu ni kuhakikisha kwamba fans wetu wanapata kuridhika, kwa sababu sisi slogan yetu ni timu bora, bidhaa bora. Tunatengeneza ubora wa product na tunahakikisha vitu vingine vinaenda bora. Tamasha la mwaka huu limekuwa tofauti. Mwaka jana tulikuwa na Azam Festival, hatukushirikisha fans kuweza kucheza, kuburudika. Safari hii sasa tumeamua hii Chamazi iwe sehemu ya jamii ya fans wa klabu ya Azam FC na Watanzania. Ndio maana ukaona tumeanza kwenye jogging, Tunakwenda kwenye kufukuza kuku, kuvuta kamba, kuogelea, bembea za kisasa kabisa barani Afrika zinapatikana katika klabu ya Azam FC. Na sio hivyo tu, LED bora kabisa ambao sisi ndio klabu ya kwanza Tanzania kuweza kufunga LED ya kisasa kabisa. Kwa hiyo watu wakija wanapata utalii wa ndani wa klabu ya Azam FC. Tukisema utalii wa ndani wa klabu ya Azam FC, hii ni investment kwa ajili ya Tanzania. Lakini sambamba na hilo, sisi ni miongoni mwa makampuni ya Bakhresa. Ukiona tunafurahi tunaazamka, lazima tuwe na sponsor. Na safari hii tuna internal sponsor wetu ambaye ukiangalia hapa unaona logo yetu, ukiangalia kuna Max 2, ukiangalia nyuma kuna Azam TV, kuna Azam Pesa.
Hebu tuone huko nyuma kwanza. Hebu tuone kwanza. Yes, Azam Pesa, lakini chini kuna Azam TV ambayo umeshaita.
Burudani kwa wote.
Yes. Ambayo ndio hii hapa live sasa hivi bwana.
Ukiangalia hapa, ngoja nipate maji kwanza.
Na umetoka kufanya jogging.
Maji bora kabisa barani Afrika ambayo testi yake haijawahi kutokea. Nini maana ya tamasha hili? Ni kuhakikisha kwamba fans wa klabu ya Azam FC wanapata kupata kitu kilichokuwa bora. Na msimu huu nadhani umeona Zaka alivyoongea, tumejipanga sana, na sisi kama idara ya masoko tumepanga kufanya mashabiki waweze kupata kitu kilicho bora. Ndio maana hapa natambulisha main sponsor wetu wa leo, wa event ya leo. Kuna Azam Pesa, kuna Max 2. Watu kwa maana wakija leo wakikata tiketi tu wanapata kinywaji cha Max 2. Hiki hapa kinywaji bora kabisa. Tunaposema timu bora bidhaa bora, ile bidhaa bora ndio inaingia hapa. Alafu timu bora kule inaingia kina Prince Mpumelelo Dube. Umeona? Kingine tuna maji ya uhai kama tulivyozungumza, tuna Azam biskuti, biskuti bora kabisa ambazo ukiziangalia hizi Maria biskuti ni biskuti ambazo ukila ziko delicious muda wote zinakuchangamsha. Hawa ndio main sponsor wetu, na kikubwa zaidi niwaambie tu fans wa klabu ya Azam FC na Watanzania hawajachelewa. Uwanja wetu uko mzuri, waje na watoto wao. Mtu aliyekuwa Bagamoyo, aliyekuwa hata mtu ambaye aliyekuwa Morogoro anaweza akawai. Lengo ni nini? Lengo ni kuwafanya fans wa klabu ya Azam FC na Watanzania wanaazamka. Mwisho tuna jezi zetu bora kabisa, jezi zetu ambazo nadhani barani Afrika tunachukua namba moja, kwa maana jezi yetu unaweza ukavaa hata misimu minne mitano na hela yake ni nafuu, shilingi 15,000. Yaani ile thamani ya mlaji ndio tunaenda kuionyesha, inaendana na slogan yetu ya timu bora bidhaa bora. Lakini la mwisho nitumie fursa hii kwa wale wafanyabiashara wachache ambao wanauza jezi, wasije wakaweka jezi feki hapo nje. Sheria kali zitachukuliwa. Tuwaambie tu mawakala wengi tumewaanzisha. Ukiangalia mitandao yetu ya kijamii katika kipindi chetu ambacho kinarusha cha Azam TV Show, ukiangalia pale utaona mawakala wetu. Kwa watu wakanunue jezi, na jezi pia hapa zitakuwepo. Lengo ni kufanya nini? Watanzania waazamke. Tulivyosema mtoko wa taifa leo ndio unaenda kuonekana.
Sasa hebu tuzungumze na mtu wa Azam Max hapa. Naona umeshika kabisa hichi kinywaji ambacho ni kipya, hakina muda mrefu toka kimeingia mtaani, si ndio hivyo?
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Hebu tuambie mapokeo ya Watanzania juu ya kinywaji hiki bora kabisa, bidhaa bora hii ya Azam.
Kinywaji hichi ni bora sana, ni kimetengenezwa tunda mbalimbali yaliyochanganywa na flavor na pia na gesi. Ni kinywaji kipya kabisa ambacho tumekileta katika msimu huu katika Azam Festival. Tumekileta ili wananchi wote watakaoshiriki waweze kukionja na kukipata bure hapa. Lengo zaidi ni kufanya wananchi wote Tanzania nzima waweze kujua kinywaji chetu hichi kipya na wakitumie, kinachangamsha mwili na mtu anapata furaha pale unaposikia umeboeka sana, umechoka nini, ukikipata kinywaji hichi unapata nguvu na furaha zaidi.
Tangu kimeingia mtaani, Watanzania wamekipokeaje?
Wamekitikia sana, kina takriban wiki mbili toka kimeanza kuingia mtaani, lakini mapokeo ni mazuri sana na watu wengi wanakiulizia na kinanunuliwa madukani.
Nimeona lori hapa, mpiga picha yangu Jose, unaweza kalionyesha lile lori? Ndio lori ambalo limeleta kinywaji hichi, ni kubwa, ni kubwa sana, limeleta huo mzigo wote wa Azam Max ambao leo hii kila atakayepata fursa ya kuingia katika dimba hili la Azam Complex ataweza kupata bure kinywaji hiki kipya kabisa na kizuri na kitamu kutoka katika makampuni ya Bakhresa. Sasa hebu tuzungumze hapa, pia kuna mtu wa Azam Pesa. Azam Pesa yupo hapa na yeye pia anaonekana ni mshabiki mkubwa wa kinywaji hiki cha Maxi tu. Bwana anakunywa. Hebu tuambie ladha yake kwanza unaisikiaje?
Acha kabisa, yaani kitendo cha kupiga
Baada ya kunywa tu kaanza kutabasamu, nini kinakufanya?
pafu moja tu najisikia naanza upya yani. Nimeamka saa 12 kwanza kupiga hii kazi, mwili ukadorora kidogo, nimepiga kidogo, naona kama nimerudi sasa.
Safi sana. Leo hii watazamaji ambao watakuja kushuhudia mchezo wa kirafiki hapa ama hii Azamka kwa ujumla, hili tamasha, watanunua tiketi kupitia Hii Azam Pesa. Hebu tuambie kwanza, mpaka sasa hivi mwenendo wa ununuzi wa tiketi kupitia Azam Pesa upoje?
So far mwenendo wa mauzo ya tiketi kupitia Azam Pesa umekuwa wa kufurahisha, pia unatia hamasa kwa sababu tumeanza kuuza tiketi ni siku mbili kabla. Hii ni siku ya tatu tunaanza kuuza. Kwa hiyo kwenye vituo vyetu vyote ambavyo tuliuza, tumeona mwitikio mkubwa. Tumeona wateja wakisajiliwa kwa sababu lengo kubwa la kujoin, kwa sababu kwanza Azam Pesa ni mdhamini mmoja wa wadhamini wa Azam FC. Lakini pili, Azam Pesa ni sister company katika Azam Pay, katika ni moja ya makampuni ya Bakhresa. Kwa hiyo sisi tuko hapa kwa support wenzetu. Na wanavyojua sisi hatunaga jambo dogo. Tukiingia tumeingia. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa support wenzetu kuhakikisha mteja yeyote yule ambaye ataingia leo kuingia kuangalia tamasha anapata huduma ya Azam Pesa. Anasajiliwa, anawekewa float, ananunua tiketi, anaingia.
Naam, hayo ni habari nzito ya wadhamini hawa wa hili tamasha la Azamka. Ni shughuli kubwa kabisa jiji la Dar es Salaam na nchi ya Tanzania leo hii itaazamishwa. Lengo kubwa ni kuwafanya Watanzania waazamke na tamasha kubwa la Azam. Bana, hivi ndivyo tunavyoweza kumaliza kutokea hapa Azam Complex. Azam TV, sisi tumekita kambi hapa, tutakuwepo hapa muda huu mpaka mwisho wa tamasha. Hakikisha ya kwamba unalipia kisimbuzi chako mapema kabisa, usikose uhondo ambao utatokea hapa. Kumbuka Rayvanny atakuwepo humo, kumbuka Kayumba atakuwepo humo, Balaa MC atakuwepo humo. Kwa nini ukose? Azamka mapema. Kama hujaazamka bado, basi kunywa kinywaji hiki cha Azam Max 2. Na kama unaona tabu kupata tiketi yako, basi kupitia Azam Pesa utaweza kuipata tiketi yako kwa urahisi kabisa. Nirejeshe kwenu studio.